Halo mjomba. Michezo ya bangi wapi? Mimi mjomba nimekwambia tangu nitoke Milembe. Yaani maisha ya Milembe yameninyoosha. Mi siwezi nikarudia tena masuala ya bangi. Ya nini kwanza mimi nimeona hayana hata mpango kwangu. Na rafiki yangu yule mvuta bangi kama chizi. Yule si nimesha yule hata simfuatilii, na maana mimi naendelea na maisha yangu tu. Hata kijiweni kule sasa nikatafute nini? Mimi naanza tu mipango. Unaniona wapi? Niko naye. Mjomba, mimi nikudanganya ili iweje? Kuna maaskari wanakuja. Huku tunakoelekea ndo hapo. Huku ndo huko wewe. Sasa tufanyaje mjomba? Mimi siko hapo, mimi sivuti bangi. Hebu tusaidie, tufanyeje?
Allah! Allah!
Kaka, samahani, labda niwe nimepokea taarifa vibaya. Hebu nisikilize. Mimi nimechoka kuwa na amani. Nimetoka mtaa ule, wameniambia huu mtaa kuna wavuta bangi, mnakaba hadi mchana. Sasa sielewi, napita unaniangalia tu. Hizi bangi unazovuta ni bangi kweli? Mimi nimechoka kuwa na amani. Nimeambiwa huu mtaa una vibaka, nataka niwe wa mfano. Umenielewa? Hapa nina simu. Hii simu zaidi ya 100,000. Ishike. Au acha kwanza, inatakiwa utumie nguvu. Yaani kitu kimoja, mimi nina hela humu. Sawa? Sizi humu ziko zingine. Sasa inatakiwa unikabe. Umenielewa? Ukiweza hata nitoke alama. Umenielewa? Niwe wa mfano. Mimi nimechoka kuwa na amani. Sio tunapita hapa tunapita nyewe. Nini maana ya kuvuta bangi sasa? Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kitu kimoja, utanikimbiza kwa sababu hamnaga kazi nyepesi. Ila ukiniotea hakikisha nimeumia. Mimi nimechoka kuwa na amani kabisa. Sasa nitakushangaa. Hizo ni bangi au embassy? Sio unakaa vichochoroni bure huko. Nimechoka kuwa na amani kaka, naomba
Mtu huna mpenzi alafu unalala bila nguo, kama sio kutamanisha wachawi ni nini?
Allah! Allah!
Kipindi upo mdogo ulikuwa unajiongezea miaka, sasa hivi umekuwa mkubwa unajipunguzia miaka. Si uchizi huo?
Allah! Allah!
Mademu wa Kigogo ni watamu sana. Ingekuwa fudi ungesikia hotelini. Niwekee mgogo pleni, usinichanganyie Mjaluo na Msukuma.
Allah! Allah!
Tukikuchangia kwenye harusi yako, punguza maua, ongeza kuku.
Allah! Allah!
Wewe si ulisema elimu ni bora kuliko pesa? Haya, kaninunulie vocha ya shilingi science.
Allah! Allah! Allah!
Mnavyosema wanawake wanapenda hela, Yuda alikuwa dada yenu.
Allah! Allah!
Uaminifu ni nini?
Uaminifu ni kama glasi, ukishaivunja haiwezi kuwa nzima tena.
Allah!